Bwana, mimi naitwa 777 saa 7 usiku watu 7 mtaa 7 na chekaga
Club ujue.
Ah, babu magodoro ameoa ndo nini sasa?
Wameloweka.
Ah. Sasa nakwambia magodoro ameoa nini sasa?
Wakina Harmonize wanapita alipopita, yani hawana maajabu.
Anayekataa kwao siku zote ni mtumwa. Miaka nenda miaka rudi, mkataa kwao ni mtumwa.
Natokea tu kumuelewa Diamond kama Diamond.
Binadamu katika hali ya kawaida kuharibu ni jambo la kawaida. Yule hawezi kuwa timamu kila siku. Alafu na miziki ile tofauti, maana anaweza akapiga mayeno mayeno.
Hata kama hata hamna kazi.
Harmonize, Diamond wa shamba tu.
Ah, mimi namuona kama vile sijui Mbugila, sijui namuonaje yani.
Anatafuta sifa kwa Magwantana. Hawezi.
Bwana, hiyo sasa unachukua nywele ya kichwani afu unaiweka mbele. Unaweza.
Kama Harmonize sio kufanya vile kutoka napotoka au si?
Kiona hata bishana kuhusu Mondi Mondi nini, naenda nasikilizia, nikiona leo namkanyagia sana na nunua ugomvi na kuja kwangu.
Umeona? Yeye atadili na wenzake wakopesha vyombo kule, au sio? Sisi wauza viatu tutashirikiana ili tufanyeje?
Mkubwa tu siku zote.
Makonda akitoa nyimbo leo hata kama aimbe mama mamanu mamanu mama inatoboa.
Nopinga hawezi kukubali maendeleo yote ya Mondi.
Diamond siku zote atawapenda wakopesha vyombo, watampenda wakopesha vyombo. Akina Muha. Maona bwana akipika ugali kilo 1 wakula watu wawili.
Ndani kuna balaa. Wewe ukijiruma, ukiimba peke yako unajiruma kwa
Tia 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 tia.
Sio muda wa kumjibu mtu ambaye hopeless. Siwezi kuongea na mtu ambaye standard 7.
Siache kusubscribe Planta Media.
Cha Promax wake Baba Levo amezungumza kuna kati ya ndege inayokuja ama zile gari mbili alizoagiza Lamborghini pamoja na Bentley. Kwa hiyo yani kuna ukubwa ambao kauzungumzia ndege binafsi ambayo Diamond anakuja kuimiliki. Hii nayo haina madhara.
Hivyo jambo jema linaletaga madhara? Halileti, eh? Kitu kizuri kinaua. Basi hivyo vitu ambavyo kwamba havina msingi kwetu sisi. Diamond afungue vituo vya radio, TV station, afungue vituo vya watoto yatima. Kuna vitu ameshavifanya mimi binafsi kwamba na msanii mwingine kirahisi rahisi inabidi aige au la akae aungane naye japo hata kama hawana maelewano mazuri. Diamond alikaa, alikuwepo na mkuu wa mkoa mstaafu au mkuu wa mkoa aliyopita Dar es Salaam, alikaa naye katika media, wakakaa wakazungumza jambo ambalo lilileta chanya kwa mheshimiwa ambaye alikuwa ametoka mwaka miezi kadhaa iliondoka. Walichangisha ile pesa ndani ya masaa 3, 4, 5. Yaani kwamba kila wanavyozidi kuzungumza mzigo katika akaunti unazidi tofauti na mategemeo yao. Ndani ya masaa 12 au 20, kwa sababu mimi nilisikiza ndani ya lisaa zima masaa 3 yale. Ile pesa sikumbuki mpaka asubuhi ilifika kiasi gani, kwa sababu naona ilizidi zaidi ya milioni 100 na yani kiasi kwamba ile sehemu alipokuwepo na Diamond watu wamemtegea masikio. Kwa sababu mtu anapiga simu Canada, mwingine anapiga simu South Africa, Nigeria, Malaysia, si Dubai, wanachangisha ule mchango. Na kwa ukubwa alionao kutokana na sauti yake inapenya kila masikio, alimpigia simu Vani, alimpigia simu Mbosso, alimpigia nani, akachangisha kile kiasi cha pesa ili kwenda kuwatibia watoto hapo Muhimbili ambao walikuwa na matatizo yao binafsi. Jamaa walimuunga mkono kwa vile vitu, kwa sababu vile vitu ambavyo vinatembea katika mioyo ya watu na kuelewa nini fulani anakifanya. Sio magari, sio mapikipiki, sio maisha yako wewe binafsi eti una nguo nzuri. Hivyo vitu ambavyo haviendi. Ila japo watu wanataka wakuombee utembee kwenye gari nzuri, uishi kwenye nyumba nzuri, ili mradi usidharaulike na brand yako ikafa. Hivyo vitu vipo, lakini sio kwamba vyakuwa nakubana na gari unanitambia mimi mshabiki wako sasa. Mimi sina gari, sitokusikiliza. Unaona sisi muziki wetu mzuri, lugha yetu inanyooka, tunakaa tumesogea. Kenya leo wanahitaji kufanyiwa promo Tanzania kwa kila ngoma wanaoitoa. Wanakuja kufanya media tour ili mradi wasogee, labda atasikiliza wapi. Umeona? Mwenye bahati anatoka, aliyofeli amefeli, lakini si kila siku tunazidi kusogea. Ndio jinsi ilivyo. Ni vitu ambavyo vya kujivunia kama hivyo, lakini sio kwa upande eti magari mengi, no, no. Hainaga maana na haileti. Yeye alinunua gari milioni ngapi? Jux naye kaja kaonyesha eti ana gari ya milioni 100 na yani ni vitu ambavyo kwamba havina msingi. Lakini Jux ana ngoma kali, unazisikiliza mwenyewe kila unapokaa ukiwa bored, usikiza ngoma kwenye gari, kwenye vituo vya nani vya mabasi, sehemu yoyote ile una enjoy na kusahau yale maumivu ulionayo kwa wakati ule. Hivyo vitu ndivyo vinatakiwa viende, kwa sababu muziki ni ugonjwa unaambukiza pia. Na usikiza mimi utaupenda, atachukua mwingine ataupenda, nani ataupenda, mwingine ana rafiki ambaye yuko taifa lingine anaishi huko ataupenda, atauchukua, ataiga, ataenda kumwambukiza mtu mwingine pia. Ni vitu ambavyo vinaleta Mafanikio kwa wakati na haraka zaidi, sio gari gari kitu gani.
Okay, Harmonize anaishi kwenye nyumba ama amenunua nyumba mpya. Nyumba ambayo ukiangalia ndo mwenye nyumba hiyo nyumba na mwenye nyumba ya Diamond alikopanga ni mmoja, kwamba hata bei kwa mfano kama Harmonize angepanga ingekuwa ni moja, lakini Harmonize amenunua nyumba, Diamond bado ameishi kwenye kupanga, na Diamond anasema ana pesa. Hii kitaalamu tunaizungumziaje?
Ndo hapo sasa kwa kitu unachokizungumza kwamba sometimes kiwe kina clear kila upande, sio unaongea tu ili mradi umefanikiwa kuongea, umeshiba, umekaa, una mood yako kaamua kuongea. Hilo jambo pia linaleta athari kwa upande mwingine, kwa sababu kama yeye ana pesa na magari mazuri anaingia kila wiki, tutasema yeye sponsor yake ni nani? Kwa sababu utanipa mimi mwanya wa kwanza kumfukunyia zaidi kiundani, na nikasikiza hata maneno anaongea mtu mwingine ambaye anamchukia kwamba kweli huyu hamna kitu, nikamdharau na nikaacha kusikiliza vitu vyake, sitaki tena kuvisikiza. Kwa sababu wewe msanii mkubwa unamiliki gari yenye thamani ya B na point. Nyumba nilisikia hii kwamba ile nyumba inauzwa thamani ya bilioni 1 na point kadhaa tu. Kwa nini usichukue nyumba ukaishi nayo? Hata ukitoka na vitala, lakini nyumba unaotoka nayo unapotoka ni heshima. Yaani kikubwa zaidi kwamba yale vile kuna vitu ambavyo ukionekana navyo mtu anaogopa. Kuna watu wengine unaona kama vichama barabarani wanatembea, hana maisha kwamba yale yeye akukutisha yeye katika mazingira mlionayo, lakini sehemu anapoishi anaishi sehemu nzuri mzee. Kiasi kwamba hata wewe binafsi na kuvimba kwako kote, ukifika kwako unapiga hodi na unajieleza mpaka ulipotokea hadi kijiji unachoishi, kutokana na uoga mazingira anayoishi yule mtu. Si ndio? Ndio vitu ambavyo vinaleta maana na taswira kwa watu ambao wanakutazama, vikakuongezea point na credit ambazo inatakiwa kuwa nazo hapo ulipo. So hivyo vitu pia inawezekana hata mimi vikanibadilisha majibu ya kujibu, kwa sababu sometimes nitakuwa naona kama naweza nikamwongelea mtu na kumtetea, afu kumbe anachokifanya na yeye ananiua hata mimi nguvu ya kumtetea kwa vitu vingi anavyovizungumza vina maana. Yeah, so swala hilo yeye angalie wapi anapobugi, kama hiyo nyumba namna gani, vipi hela anayo, anunue aishi. Harmonize kwa ni nani? Sikatokea upande wake. Harmonize tunaweza kuzungumza kwamba kwa utafutaji wake wa fedha hana uwezo zaidi wa kumshinda Diamond. Amezidi mianya nyingi. Sawa, ana ushawishi mkubwa. Amepataje nashindwa yeye? Ndio. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kukaa na msanii kama yeye, angalia basi magari hana issue. Ni mazuri, unavimba nao mtaani, lakini familia zaidi kifurahi wewe, hivyo vitu vingine utavifanya kwa wakati. Familia ikikaa ikihangaika leo na kesho, hiyo ni kazi. Kuna kupoteza na kuendelea kupata. Ukipoteza umefeli. Tunaona wasanii wetu hapo wengine ambao wanahitaji msaada wa bebwe, lakini wao walishaishi maisha yao, si ndio? Katika magari ya kukodi maybe au vigari vya kupewa, maisha mazuri, na wakashawishi mpaka wao wafanye music hadi leo. Sasa wao wanapata kwa jasho lao na wakati wao walionao. Je, waangalie wale wanateseka vipi? Kwa hiyo unapofanya jambo soma historia ya nyuma kwamba iko vipi. Je, isome kwa upande wenye mafanikio, usisome kwenye upande wa mafanikio mabovu.